Sana unakuja kama imani yao tayari imewaambia kwamba hii haiwezekani. Mtu akisikia tu kwamba ni kansa amebeba kwa mwili, anasema hii, anaanza kupiga hesabu, wacha nianze kugawa pesa yangu, nitapea nani na nani. Lakini you can change that and believe God. Uachane na hao majamaa wenye wanasema kwamba sisi tuliona Wanefili, sisi tuliona hawa watu wanapigana vita kutushinda. Hiyo ni roho ambayo ukisoma hapo kuendelea kwamba Mungu anasema kwamba mtu ambaye anaona Wanefili, anayeona kwamba shida yake ni kubwa kuliko Mungu, anadharau Mungu. You need to have faith in God, knowing that you will make it and believe. Hakuna kitu kibaya kutembea na watu ambao wamekufa moyo, especially wa Kenya saa hii. Mkenya sasa hivi kumwambia kwamba things will be alright, anakuambia kutoka wapi? Hawa ni watu ambao wamefika, wame give up. Na God does not work with the people who have given up. Hallelujah. Nataka ujue kwamba Mungu hafanyi kazi na watu ambao wamekufa moyo. Mungu hufanya kazi na watu wajasiri, watu ambao watamsifu Mungu katikati ya uzito, katikati ya family ambazo zimetengana. God will work out. Mtu mmoja ambaye atasimama kwa pengo. Unaweza kusimama kwa pengo. Leo ni siku ya kusimama kwa pengo. Kwa hiyo majitu ambayo yamefuata familia zetu, tunaenda kubomoa siku ya leo katika jina la Yesu. Majitu ya waganga ambao wamesukuma maisha ambayo watu hawasongi, vitu ambavyo havisongi, leo vinaenda kusonga katika jina la Yesu. Because we have a God. We can see what God has spoken to us. Mungu amesema all things are possible with us who believe. Sisi ambao tunaamini, na hiyo ndio imani itakalo kuwa nayo. And that is my faith. As we are entering this prayer, take a prayer of faith, a prayer of confidence. Bwana asifiwe. Haleluya. Tuzime simu zetu tafadhali. Nani amewahi kuona ni kijana mdogo na alijitambua, alijiona vile Mungu anamuona? Ambie mwenzako, jione vile Mungu anakuona. Amen. Kijana mdogo mdogo tu kama kijana wetu mwenye amesoma, lakini kijana ambaye anamjua Mungu. Amen. Akiwa amedharauliwa kwao. Vijana wale mko kanisani, sema amen.
Amen.
Haijalishi wewe ni mdogo ama mrefu ama mfupi, lakini kama wewe utajiona kama vile Mungu anakuona, wala usijione kama odede, kama grasshopper, wewe utafanya mambo ya ajabu. Nguvu ya Mkristo inapatikana katika vile ambavyo anajiona mbele za Mungu. Daudi akiwa mdogo ametoka hapa, ameenda kuona ndugu zake katika vita wanavyopigana, ndugu zake wakubwa ambao wamekuwa trained kupigana vita, lakini wamefika katika vita na Mfilisti mmoja ambaye anaitwa Goliathi. Ameamuka, anatishia wana wa Israeli ile kutishia. Akitoa tu sauti, kila mtu anakimbia, anaingia ndani ya mfunguni ya kitanda. Kila mtu anaingia kwa mapango, anajificha. Akinguruma tu hivi, kila mtu anakuja mkia, anasema kuja mkia. Umewahi kuona umbwa ambayo umeichapa mpaka inakuja mkia? Hivyo Goliathi alikuwa anasimama asubuhi anasema, nani kwa wana wa Israeli aamuke? Nani atakuja kupigana na mimi? Bwana asifiwe. Kuna watu wamekuja Jumapili ya leo na kuna magoliathi naongeleshea kwa masikio hata wasikii injili. Kitoka hapo utakula nini? Kitoka hapo utakula nini? Watu wako hapo. Kitoka hapa landlord anakuongelesha. Kuna landlord wengine akiongea tu sauti akiongelea tu waketi huko, wewe mwenyewe unaanza kutetemeka juu huna pesa. Eh? Ni nini nakuongelesha Jumapili ya leo? Mpaka ukiangalia unajidharau, sema mimi tu, mimi ni mtoto wa yatima, mimi tu. Wewe, Biblia inasema kwamba Daudi yeye akaenda kwa vita. Bwana asifiwe.
Amen.
Akiwa kijana mdogo, haja train chochote, hajui kushika mkuki, hajui. Na akaenda kwa vita kuona ndugu zake. Akafika huko akapata Goliathi anaongea mbaya, anaongelesha watu vibaya, watu wanatoroka, wanajeshi, ndugu zake wale ambao wanawajua, wanajua vita, wamekuwa trained karibu miaka kadhaa, wanakimbia, wanajificha. Hello, Daniel.
Naam.
Wanakimbia, wanafanya namna gani? Wanajificha kwa sababu Goliathi alikuwa kama mnefili, pia alikuwa mrefu kushinda kimo. Wewe unasikia nini? Mkuki yake peke yake ilikuwa ni kilo ngapi? Kilo 200, 200 shekels. Ni kilo ngapi? Wewe unajua kilo 200 wewe? Bwana asifiwe.
Amen.
Sisi ndio wana mabeti tuko na inuanga hivi, hizo mabeti they are only 60 kgs. Lakini hauwezi kuinua hivi. Lakini mkuki yake tu ni kilo 200. Yaani hiyo mkuki akirusha hivi na ikupate, inakutoboa na inakuzika ndani ya mchanga. Daudi amefika hivi anasikia Goliath anakuja kusema, Waisraeli wajinga, wakumbavu hawa, watu waoga wajinga kama wanawake. Hiyo ndio watu natusi wangu. Nyinyi wanaume ni wajinga kama wanawake. Nyinyi ndio matusi ya watu natusingi.